Yaani Mungu inafika wakati anashuka, anaingia kwenye banda la kuku, anaanza kusema nao. Maana wewe unayetakiwa kupewa ujumbe haujitambui. Hapo hujanielewa. Nasema hivi, Mungu anapokuja kuleta ujumbe, akikuta huna ufahamu, hujitambui, hawezi kuleta chochote. Kwa matokeo yake vile vitu vinaishia kwenye ardhi, vinaishia kwenye mbingu, kwa haviwezi kuingia. Na wakati mwingine Mungu anaenda kusema na wanyama wako, anakuacha. Kwa maana nyingine, Mungu alipoona ya kwamba wana wa Israeli wasikii, akaondoka akaenda kuzungumza na mbingu, maana mbingu zinasikia. Na baada hapo kaiambia nchi, tega sikio, nataka kuzungumza. Anawaambia ng'ombe hawa wanajitambua. Ng'ombe wa Makoka anakwenda kwa Makoka kuingia kwa bwana wake, na punda anajua kibanda cha Johnsoni, anaenda kuingia, lakini watu hawa hawaelewi chochote, hawajui chochote. Yaani wewe huwezi kufanikiwa jambo lolote, huwezi. Usitegemee kupata kwenye eneo hili, usitegemee. Ifike wakati badilika, badilisha mifumo, badilika. Ukiwa humu ndani, elewa mtu anasema nini, anasema nini, anasema nini, anasema nini. Huelewi, uliza, uliza tu, uliza. Mimi hapa sikuelewa, uliza, uliza tu. Mbona lugha ni nyepesi? Unataka kupiga hatua. Mimi ninachojua mwalimu mzuri ni yule atakayeulizwa maswali, na mwanafunzi mzuri ni yule atakayesema mwalimu, sijaelewa. Ye. Sasa unataka uzeeke na upumbavu wako huo huo, uzeeke nao. Sasa vipi? Vipi? Kuna maana gani sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo tu tuende hivyo hivyo. Mimi mpitaji tu, kesho nitaondoka, haina shida. Lakini ifike wakati tujielewe, tujitambue wapendwa. Ifike wakati tuangalie thamani ya kile tunachokipokea. Haiwezekani, huwezi ukapiga hatua namna hii. Hivi kweli unaweza ukamwachia rasilimali mtoto wako asiyejitambua? Unaweza ukampa mtu nafasi mtu asiyejielewa? Unawezaje kwanza? Unawezaje kwanza? Inawezekanaje? Yaani unakuwa kama yule mwanafunzi yule wa mwisho yule. Najua wanafunzi wa mwisho huwa wanaga akili nzuri. Yaani iko hivi, mwanafunzi wa mwisho yule anashika mkia yule, mwalimu akiuliza umeelewa, ndo anakuaga wa